Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tigo alo bochwa na nyikondalo MMMC Sumura kutonshua lala. Nikipatikana kwa sasa hivi niko Miami, Miami katika jiji au state ya Florida. Karibu sana, kama ndio mara yako ya kwanza tafadhali fanya hivyo, subscribe, share, like na comment. Na kama sio mara yako ya kwanza niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo, uchambuzi wa masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii, masuala ya kiburudani na masuala ya kimichezo. Ikiwa leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, ni saa 7 na dakika 48 majira ya hapa Miami, Florida. Ni kwa wazalendo wanaendelea kujikusanya na kuendelea kusogea katika mji wa Uvira mpaka Nyangezi. Sasa hivi wako Nyangezi, wamoja walitoka Maniema leo, takriban pikipiki 1000 ziliwasili jioni ya leo katika jiji la Uvira, ambapo usiku huu wataendelea na safari au kesho asubuhi waende kukutana na wenzao ambao tayari wameshikilia Nyangezi na kijiji cha Mbele. Sasa hivi Nyangezi, Kamanyola, Uvira iko mikononi mwa wazalendo pamoja na FARDC wakishirikiana na jeshi kutoka Burundi. Leo hakujazuka mapambano huku kwetu kuside kwa maana ya Sud Kivu, lakini kule Nord Kivu upande wa Goma kulizuka mapigano ambapo ilihusisha waasi wa M23 pamoja na wazalendo wakishirikiana na FARDC. Ni kuwa katika kijiji ambacho kinafahamika kama Kembe, kijiji kilichoko kati ya Ruvungi na Mpofi kwenye barabara inayoelekea kituo cha Walikale, mapigano yaliendelea hadi saa 6 mchana saa za ndani za kule Kongo. Wazalendo waliwashambulia waasi wa M23, walikuwa wakitokea Kibua walipokuwa karibu kuimarisha msimamo wao wa mbele huko Mpofi siku moja kabla. Jeshi lilifanikiwa kuwasukuma waasi hao kurudi Mpofi walipokuwa wakisonga mbele kuelekea kituo cha Walikale umbali wa kilomita 52. Vikosi vya wanajeshi vya Kongo vimepokea nguvu haswa kutoka Bunia huko Ituri ili kuzuia kusonga mbele kwa waasi wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Hayo ndiyo mapigano ambayo yalizuka huko Kunor. Waliendelea kusogezwa nyuma hawa waasi wa M23 pamoja na AFC Alliance Fleuve Congo. Lakini jioni ya leo kama nilivyosema mwanzo ni kuwa wanajeshi wa wazalendo, hawa wazalendo nishawahi kusema ni wananchi ambao ni wapatriot, ndo tunasema mfrancais wanasema la patrie ou la mort, ni bora tufe au tuchukue nchi yetu. Ndo msimamo wao na kauli mbiu yao ambao wanaendelea nayo katika mapambano haya ya kwenda kuikomboa Bukavu pamoja na Goma. Baada ya kushuhudia pikipiki takriban 1000 2000 zikitokea Maniema zikiwa zinakongoa baadhi ya wazalendo ambao wamejitolea. Sasa hivi wazalendo ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Vijana kikweli wamepata mwamko wa kusemea nchi yao, kwa sababu hakuna nchi nyingine ambayo wataipata. Mwenyezi Mungu aliwabariki na hiyo nchi ya DRC. Hivyo wamesema watapambana. Wako wanafanya hivi wazalendo. Kipindi walikamata Nyangezi, baada ya kukamata Nyangezi wakakusanya vijana wote wa Nyangezi, jeshi likaongezeka. Baada ya kusonga kijiji cha mbele, wakakusanya tena vijana wote wa pale, wakawapa silaha, wakawapa mateni, wakawapa na kila kitu, maminisio yote ambayo mwanajeshi anapaswa kuwa nayo. Ina maana kijiji, wakikamata kijiji fulani wanawagabizi vijana silaha. Vijana wenyewe wanasema tulikuwa tunawasubiria kwa hamu sana, tulikuwa tunateseka sana. Hivyo vijana wako wengi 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 kikweli. M23, tafadhalini wekeni silaha chini na mjisalimishe.
Jame na kuya M23 nakuya deja iko na vikosi. Hautasahau kitu. Bakomando ndo hapa tuko nao hapa.
Mumepewa masaa 48, sasa hivi kuna baki masaa 24.
Maboro, maboro hii, maboro hii, kimbia kabisa, kimbia mbali sana.
Kama mjasalimisha silaha zenu, tafadhali mkuwe tayari kumuomba Mungu ili awapokee vizuri huko kwake kwa Mungu.
Sipendi madesordre kabisa. Maboro ile, maboro, unaona maboro ile. Napigiwa mubaya sana. Mwana wa Adamu.
Kama ni kwa shetani, Uombe hivi kama hujaweka silaha yako chini, kwa sababu kesho ya tariki 19 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutazuka mapambano makali sana, kwa sababu wazalendo wanasema hatutaendelea kuona ndugu zetu wakibakwa, dada zetu wakibakwa, hatutaendelea kuona mauaji ya kadri siku zinavyokwenda idadi ya vifo inaendelea kushuhudiwa pale Bukavu na Goma, unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kieconomic, watu wanaendelea kuibiwa mali zao, pesa, watu wanaendelea kuibiwa magari, wanaporwa magari mpaka zinaenda Rwanda. Hivyo wazalendo wanasema imetosha, imetosha, hatuna muda wa kusubiria. Ikumbukwe jana kulikuwa kumepangwa, I mean, siku ya leo kulikuwa kunapangwa negotiation, wanasema mazungumzo kati ya M23 pamoja na Kongo, M23 pamoja na serikali ya Kongo. Hivyo serikali ya Kongo ilifika pale Luanda, Angola, lakini AFC pamoja na M23 hawakufika kutokana na vikwazo vya kimataifa na Umoja wa Ulaya, Union Européenne, waliowafanyia viongozi wao wakubwa kabisa akiwemo Bertrand Bisimwa na wengine wote ambao wanatokea katika jeshi la Rwanda. Aha, ni kwamba hali inaenda kuwa mbaya kesho kwa M23. Tafadhali, kama uko M23 na unanifuata sasa hivi, ni muda wa kusarenda, kwa sababu moto ambao wazalendo wazawa wa hii nchi ya Kongo wanao na hasira ambao wanayo, mko mnapiga watu fimbo hovyo, mko mnazalilisha wamama zetu, mnavua wanafunzi wanabaki uchi. Hiyo yote hasira iko katika vichwa vya wazalendo. Wanasema wanakuja kuikomboa Bukavu, Goma, na hasira zikipanda sana watavuka mpaka Rwanda, kwa sababu Wanyarwanda ndio wanasapoti haya mauaji ambayo yanaendelea Goma na Bukavu na Kongo kwa ujumla. Wazalendo wamesema hawatoruhusu haya yaendelee, ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa taifa. Wazalendo ambao wako huko Kusini Kivu, ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Amuri William Yakutumba ambaye ni kiongozi wa CNPSC, wakiwa na msemaji wao, ule msemaji wao ambaye kikweli yule msemaji ni msemaji ambayo ni sahihi sana kuwa pale ku CNPSC, kwa sababu akisema kitu na lazima huwa kinafanyika. Nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Amisi Hassani TV kuwa kama kitu chako namba 1 cha kuleta update na habari za ukweli. Habari zangu ziko nakuwa na ukweli kwa sababu niko na watu kule wananipashia habari zile za ukweli na mavideo wako wananikamatia. Isitoshe, pikipiki zangu za Amisi Hassani TV leo ziliingia Uvira, pikipiki karibia sijui 50 na ngapi za Amisi Hassani TV zilienda kusaidia wazalendo kutoka Baraka, kutoka wapi, ziko sasa hivi zinaanza kurudia baada ya kumwaga maskari, zinatarudia tena kusaidia kufanya zingine shughuli za kijeshi pale katika jiji la Baraka. Sina la ziada, niseme asante sana kwa wewe ambao uliendelea kunifuatilia na ambao uliendelea kunitegea sikio. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo, alo bochwa na nyakiondalo MM msizetuma kutonsholala, nikiwa hapa Marekani katika state ya Florida, jiji la Miami. Karibu Miami tupige story, karibu Miami tule bata, karibu Miami tu enjoy. Lakini tutaenjoy vizuri baada ya kuikamata Bukavu na baada ya kuikamata Goma na kuhakikisha adui na wale wasaliti wote tumewasambaratisha na wamerudi kwao, wengine.
C'est ici l'occasion de saluer la mémoire de nos vaillants militaires, des forces de résistance, les Wazalendo, et des soldats